Mpaka lini tutateseka? Umekuwa katika hicho kiti kwa miezi sasa. Hivi umesahau tulivyoishi zamani? Fursa ipo mbele yetu na macho yangu sasa hayaoni huruma juu yako. Ukimchinja mama yako utapona na tutaishi maisha ya kifahari.
Kumchinja mamangu, hiyo sio njia ya Mungu. Naomba ukumbuke kitu kimoja. Mama yangu alinilea, siwezi kuimwaga damu yake kwa ajili ya tamaa za pesa.
Aya, hebu niambie, Mungu gani huyo ambaye anaacha watu wake wateseke? Tazama miguu yako, alafu hebu tazama hii nyumba yetu ilivyooza. Nimechoka, yaani umenifunga katika ya maisha ya giza.
Mama Karobo, ni heri nife maskini nikiwa na moyo safi kuliko kuwa tajiri nikiwa na damu ya mama yangu katika mikono yangu.
Endelea kukaa katika hicho kiti mpaka ufe, maana si umekataa kucheza na fursa. Baba Karobo, nilikupenda sana, lakini upendo wako haujaleta chakula mezani. Unaacha mtoto wako ahangaike tu. Sasa naona umeamua kumchagua mama yako baada ya kuendesha familia yako, si ndio?
Mama Karobo, nafsi yako imeuzwa, lakini mimi acha nisalie kuwa mwanadamu. Hata mateso yawe makubwa kiasi gani, siwezi kumtoa mama yangu kafara. Never.
Baba Karobo, kwa kuwa umeamua tuishi maisha ya kudhalilika, hali ya kuwa suluhisho la kutatua ya matatizo unayo. Sawa, nimekubali. Mi naenda, nitarudi baadaye.
Sawa, nenda, lakini usiache kurudi, maana maji ulionimwagia yanaitesa ngozi yangu, yalikuwa bado na moto. Nasikia maumivu kwa sasa. Pengine ukiwepo karibu unaweza ukawa na huruma ukanisaidia, lakini ukichelewa kurudi unaweza kukuta nimekufa, Mama Karobo.
Nikikukuta umekufa nitafurahi sana, maana naona utakuwa umenipa amani ya maisha yangu.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema.
Haya ni maajabu. Nilikuwa nasikia mwili unauma, moto ulikuwa mkali, lakini ghafla sisikii maumivu. Nini kimetokea? Jamani.
Ehe, Kisoda mwanangu, sehemu yenyewe ndio hapa umesema. Haya, huyo mtu yuko wapi?
Mama, yule mtu alikuwa amesimama pale na mimi nilikuwa nimesimama hapo.
Sasa mbona hayupo? Unanidanganya eh? Kisoda, kuna nini?
Mama, mtu mwenyewe yule pale.
Wewe Kisoda, siku hizi mimi na wewe tuna utani eti?
Mama, sikutanii, mtu mwenyewe yule pale yule.
Huyo mtu wewe unamuona peke yako, mbona mimi simuoni? Wewe kumbe unanidanganya.
Kisoda, usiogope, muda wa kuyajua haya yote bado, lakini natenda hivi kwa niaba yako.
Kisoda! Kisoda! Jamani, mama. Kisoda!
Niliamshwa mapema ili mradi tu nisichelewe shule. Baba na mama walifoka, ila nilijitahidi nisitoke bure. Kama kusoma lisoma, nikiamini elimu itafanya tule, ila ajira zimekuwa ngumu, ngoja mimi nikomae na kule, kwa maana Kipaji kanibariki Mwenyezi, naye ndo atanionyesha mwendo. Najua sitokawia sana, sitokawia sana. Kama kusoma nimesoma kishenzi, ila ajira ndo bado. Kwenye mziki naona kama sitokawia sana, ila najua mambo yatanyoka, ipo siku yatakuwa okay. Wasonijua watanijua kwa shangwe na vigeregere, nikitusua tama bongo nikaishi nchi za mbele. Kikubwa dua, Baba niongoze nije kuwa kama wale, zitatimia hizi ndoto zangu, zitatimia. Ah, zitatimia, lipo fungu langu, zitatimia. Mama, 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 mama.
Mwanangu.
Ah, mama huyo.
Hongera sana. Unajua kuimba.
Asante mama.
Nilikuahidi nilipokuchukua, jukumu la kukulea ni langu. Nitafanya kila niwezalo kuinua kipaji chako.
Nashukuru sana mama. Naamini baraka zako zitanifikisha sehemu.
Mungu ni shahidi mwanangu. Nimeomba usiku na mchana ili ufanikiwe. Na leo nimeona nuru yako. Ukijaliwa, ukiwa kwenye jukwaa kubwa, usije ukasahau tulipotoka. Lakini pia usiogope. Safari bado ni ndefu sana. Hauko peke yako, uko na mimi mama yako. Mwenyezi Mungu akusaidie na akujalie katika mziki wako. Endelea kuimba. Hicho ndicho ulichojaliwa, ndo kipaji chako. Na ukikwama, usiogope. Rudi nyumbani. Nitakuwa hapa kwa ajili yako mwanangu.
Asante mama kwa maneno yako ya faraja. Mimi nimekusikia na nakuahidi kwamba nitapambana kadri ya uwezo wangu mpaka nihakikishe ndoto zangu zinatimia. Mimi naamini mama, siku moja nitakuja kuwa kama wao. Nitakuja kuwa mtu kati ya watu. Ila tu usichoke kuniombea mama yangu.
Usijali mwanangu, nitakuombea, na kila muomba Mola hakosi fungu lake. Utakuwa zaidi ya wao.
Asante mama.
Habari za jioni mpenzi.
Umerudi?
Najua bado una hasira. Nakuelewa vizuri sana mke wangu. Lakini leo naomba unisikilize kwa makini.
Nilikuambia uendelee na siri yako mpaka pale nitapohitaji kukusikiliza. Sasa Fasheni, leo naomba uniambie ukweli wote kuhusu yule mwanamke.
Mke wangu, yule ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Tulikuwa wote chuo. Na isitoshe ni mwanamke ambaye nilimsaidia kipindi alikuwa anakabiliana na msongo wa mawazo. Leo nimekutana naye, alikuwa na matatizo kazini kwake. Na alikuwa anahitaji apate mtu ambaye atamsikiliza pia atamuelewa. Na ndio maana nikaamua kumsikiliza kwa dakika chache tu.
Kwa dakika chache? Unajua nilivyoona kwangu, mkiwa mmekaa pembeni na mkiwa mnatabasamu zuri sana, huku mkiangaliana macho kwa macho. Fasheni, unajua kuwa macho yanaweza kufikisha hisia. Mimi ni mwanamke na sio mwanamke tu, ni mke wako. Nastahili kusikia wivu.
Najua haukuona vizuri, lakini Kizibo, siwezi kubadili jinsi macho yako yalivyoona, lakini naweza nikakwambia ukweli. Siwezi kukuchiti na wala siwezi nikaiweka ndoa yetu rehani kwa muda wa dakika chache. Hivyo nilimsikiliza tu na kuondoka, hakuna kitu kingine chochote.
Fasheni, uliniacha na maswali mengi sana pamoja na hofu. Nilikuwa na uchungu sana nikifikiria kuwa ndoa yetu inaenda kufika mwishoni. Hivi umelifikiria hilo?
Najua hilo ndilo linaloumiza zaidi, lakini siwezi nikakuchiti Kizibo. Sijakusaliti. Ulimwengu unaweza ukanihukumu, lakini wewe natamani uwe upande wangu kama mimi ambavyo nipo upande wako. Naomba uniamini Kizibo, sio kwa sababu nilisema, bali ni kwa sababu unamjua mume wako Fasheni. Mimi ni wako tu na sio wa mtu mwingine.
Natamani sana kukuamini na moyo wangu pia unataka kukuamini, ila kwa sharti moja tu. Kama ukiona kuna jambo la kuniumiza na unanificha, ni vyema ukaniambia mapema hilo jambo. Fasheni, nimeweka maisha yangu rehani kwa ajili ya hii ndoa. Kakangu ni mlemavu na unalielewa hilo, lakini sipo upande wake. Nipo na wewe, nakupenda wewe muda wote. Naumia na nawaza kuhusu hii ndoa yangu. Linapokuja suala la kuumiza moyo wangu pamoja na ndoa yangu kuteteleka, huwa najisikia vibaya sana. Kumbuka nimekupa kipaumbele kikubwa sana katika maisha yangu.
Nimekuelewa na nakuahidi mke wangu, sitakuwa na siri. Chochote ambacho kitakuwa kinahusiana mimi na wewe nitajitahidi kuliweka bayana. Sawa?
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Aya, niambie nakusikiliza.
Ndio maana uko hapa mrembo, nitakusaidia. Lazima achelewe kukuoa au akuache kabisa.
Aya, niambie nitafanya nini? Maana Laasa ni wa mpango mmoja, akisema anatenda.
Sikiliza hizi mbinu, hizi sio za kawaida, zimejaribiwa na zinafanya kazi.
Okay, niambie.
Mbinu namba 1, we msumbue kwa mahitaji yasiyoisha. Mara unataka mamako aje kuishi kwenu, mara unataka kuhamia mtaa mwingine. Hakikisha kila ombi linalohitaji pesa nyingi au muda unamwambia. Naamini atachoka na atakuacha mwenyewe. Na mbinu ya pili, anzisha migogoro ya kihisia. Na maanisha anza kumshutumu kwa vitu vidogo vidogo. Hujali hisia zangu na kila muda uko bize tu. Mara ya mwisho uliniambia lini unanikosa. Na wanaume wengi hawapendi drama kabla ya ndoa. Na mbinu namba 3, achilia siri ndogo ndogo. Mwambie kuwa ulikuwa na ex, alafu mwambie kuwa ulikuwa unawasiliana naye kila muda. Hii itamtia wasiwasi na ataanza kujiuliza maswali madogo madogo.
Hizo zote zinaweza zikafanya kazi kweli?
Ya, zitafanya kazi. Na kila siku atakapochoka atazidi kukupotezea, na mimi nitakuwepo kukupa kampani.
Kizito, usinichezee. Endapo haya yote nitayafanya kwa ajili yako.
Wewe ni wa kwangu Lemi, mpaka utakapoamua kuwa na mimi kabisa.
Joan.
Abe.
Why are you crying?
I'm crying because Mama Karobo amenikataza nisiongee na Baba Karobo. Alinifukuza jana na mimi nimemisi Baba Karobo.
Ah, pole Joan. Kwa hiyo nataka ukamuone Baba Karobo?
Ndiyo.
Basi sawa, mimi nitakupeleka. Ainuka, nyamaza cha kulia. Baba Karobo, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Baba Karobo, shikamoo.
Marahaba Joan, ujambo?
Sijambo.
Baba Karobo, nimemkuta Joani analia. Anasema ulimzuia asije kusalimia.
Aha. Mimi sijamziwia, lakini Mama Karobo ndo aliyemziwia. Kwani huyu ni jirani yako?
Huyu ni jirani yangu, ila nilivyomkuta analia ndo akasema hivyo.
Mimi sijamziwia, ni Mama Karobo ndo aliamua kumkatili, kwa sababu huyu mtoto kila akitoka shule lazima aje kunisalimia. Hilo nitaliweka sawa. Joan.
Abe Baba Karobo.
Usio unaogopa kuja kunisalimia.
Sawa.
Sio mimi niliyekuziwia. Alafu umwambie mama yako uje naye hapa. Sikiliza, naomba uende naye mpaka nyumbani kwao huyu. Umwambie mama yake na huyu aje hapa kwangu kuniona. Nataka nizungumze naye kuhusu mtoto, maana anavyomzuia kuja hapa, huyu mtoto hajisikii amani, anakuwa anaumia sana. Kwa hiyo nisaidie uende mpaka kwa mama yake umwambie aje naye, sawa?
Haya.
Haya, sawa, nendeni.
Kimekupata nini mwanangu? Kisoda.
Mimi sio Kisoda. Mimi ndio nimevaa mwili wake ili kulipa deni la damu ya ukoo.
Hii inawezekanaje?
Nadhani hujui ni nini kinachoendelea. Sasa nimekuja hapa kuelesha kila kitu kinachoendelea ili uweze kuelewa. Miaka mingi iliyopita ukoo Baba Kisoda uliwaua wachawi waliokuja kuwasaidia. Damu ya kiongozi wa wachawi ilinituma kabla sijafa niingie katika uzao wa Baba Kisoda. Kwa hiyo Kisoda ni chombo tu, mimi ndo nafanya kazi.
Mbona mnamuumiza mwanangu? Sisi hatujui chochote. Alafu kama ni visasi ilikuwa huko zamani, sio sasa. Ona sasa mnavyomfanya mwanangu. Naomba mtuache na maisha yetu, si hayatuhusu hayo.
Simuumizi, nampenda sana Kisoda, lakini nitawalinda wenye haki kupitia yeye hadi siku ya mwamuzi. Tumeelewana?
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na Muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito, sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma, ila nakupenda baba, baba yangu.